Rushine De Reuck, kwanza unatugombanisha sisi na Mamelodi. Mamelodi unaweza mchezaji wetu ashaanza kuwa man of the match bana, kumbe kawaka. Tunamchukua. Alafu kitu cha pili, wana tabia moja wanaotoa hizi tuzo. Anayefunga goli ndo anapewa. Sio labda umefanya research eti kitu, lakini maana
Of course mara nyingi sana. Hata jana kwenye mechi ya JKT kapewa Paul Peter.
alifunga. Kwa hiyo mara nyingi wanatoaga yule aliyefunga. Lakini mimi sitaki kuamini hichi kitu kwamba aliyefunga ndo bora, kwa sababu ukiangalia mpira wa jana, aliyecheza vizuri zaidi ni Joshua Budo Mutale. Amehusika kwenye mashambulizi mengi ya Simba, ametengeneza nafasi nyingi zile 1-2, anaipandisha timu, umeelewa vizuri. Kama mimi mtoa tuzo nayejua mpira fasaha, mimi ningempa Joshua Mutale. Kuna mchezaji ukiachana na Joshua Mutale, kuna Abraham Morris. Kacheza vizuri kweli kweli katika ile mechi. Kosa lake hakufunga. Ina maana kibongo bongo hawa wanaotoa tuzo, usipofunga tu wewe ushapoteza.
Wewe sio mchezaji bora.
Yaani wewe sio mchezaji bora. Kwa hiyo sasa mimi nashindwa kuelewa. Wanatumia kigezo cha goli kuwa mchezaji bora au hawataki kujishughulisha kabisa, yani kujichosha kwenye kumtafuta man of the match. Lakini in case of performance, Rushine De Reuck mimi kwangu hakustahili, alistahili kuwa Joshua Budo Mutale.